Kandamiza maisha ya watu, mnabadilisha katiba bila wanachama. Yote mmeangalia kimya tu, mnasema ili halitakiwi, linalotakiwa ni lipi? La kandamiza watu. Havitakiwi swala la chumbani wala nini, yote tunazungumzia hapa hapa. Chumbani kufanya nini? Sisi tupo serious. Ndio tunaenda. Nyie mna akili, si mna hela, mnasema mkoa wa kwenu. Mnasema uongozi wote wa mkoa uko chini yenu. Sawa, hatuna akili. Sisi hatuna akili, si mnanufaika nyie. Sisi ni mang'ombe. Ndio maana tunasema tunahitaji uongozi tukae nao. Sasa tunachozuia ni nini? Kilichokuleta hapa ni nini?
Maana wao wanaweza kukuharibia.
Kilichokuleta hapa ni nini?
Ili sisi tuonekane ni wabaya.
Sisi swala kuharibia. Matajiri wameshindwa kusimamia magari, wanawapa magari msimamie nyie, mnawatoza tena, mnawakandamiza madereva 10,000 10,000 kwa rafa, alafu bado tuwachekelee.
Mimi naitwa Don John, ni dereva Mbeya Kyela. Juzi kuna dereva alinichomekea, mwisho wa siku akanishtaki mwenyewe. Najitetea, natoa ushahidi, wanasema yule dereva hawezi kufanya vurugu, mwandikieni faini huyo huyo, la sivyo uandiki foleni. Nikatoa 30, haina hata maandishi yoyote mpaka dakika hii. Kia nikimwambia, nikampigia kiongozi mwingine, mimi sijaandikiwa faini, nimepewa faini ila risiti sina yoyote. Akasema ngoja tutalifanyia kazi, mpaka dakika hii sina hata risiti wala nini. Sasa uongozi ndio kama mtu anapofanya kosa aandikiwe faini na risiti yake apewe haki yake, lakini risiti unapodai na faini hajulikani zinaenda wapi. Unapodai haki hamna anachokuambia, anakuambia ngoja tutakupigia uongozi tupate risiti. Na unapokuwa umeongea hivyo na umeweka wasama tayari, naambia huyu ana vurugu, mtoeni kwenye foleni.
Brown Enos Mwapoloni. Mimi ni dereva, alafu mimi ni mwanachama. Ili kuonyesha mimi ni mwanachama, mimi nina kitambulisho cha wanachama. Kitambulisho changu hiki hapa. Pana sahihi ya mwenyekiti, pana sahihi ya katibu. Namba zao ziko nyuma hapa. Hawa viongozi wamekuwa wakituburuza muda mrefu. Viongozi hawa, hiki chama kimsaidii dereva, ni chama tulianzisha chama kwa ajili ya kusaidia madereva. Hiki chama imefika hatua imekuwa ni maslahi kwao. Hiki chama ukienda kuhoji wanakutumia barua, wanakutumisha wanachama. Mimi kama hapa ninavyoongea nina kadi hapa, sio mimi sio mwanachama. Ila mimi kesho nikiwa na gari na hapa natoa hela. Alafu natoa shilingi 3,000, hapa 3,000, chukua 2,000, kera shilingi ngapi? Shilingi 3,000. Alafu naenda mimi sio mwanachama, unachukua hela yangu ya nini? Hawa viongozi walikuja hapa walikuwa hawana hata mia. Tunawajua maisha yao yote. Mfano umemuona huyu anaandika foreign, alikuwa ni msukuma matoroli Uyole. Sasa ni tajiri, ni bosi. Hana kazi nyingine yote zaidi ya kuandika foreign hapa. Umeelewa? Naongea kwa uchungu jamani. Naomba serikali tusaidie. Tunaomba TAKUKURU waje hapa. Tunaomba TAKUKURU waje.
Mimi naitwa Noah Asa Mwaijara. Kero yangu kubwa ni kwamba uongozi unatusumbua. Ukishaongea kidogo tu kwamba labda kuna kitu chochote ambacho kinahusiana na mambo ya magari, baadaye wanafanya mazingira ya kututengenezea mazingira mabaya kwa mabosi wetu. Wanawapigia simu mabosi kwamba tutakuharibia kazi. Kwa hiyo sisi lazima tuogope kuongea kutokana na nini? Kwamba unaogopa kwamba nikifukuzwa kazi nitaenda wapi? Kwa mabosi wakishaambiwa wanaogopa, wanakuja kukuambia bwana, wewe upumzike, umeanza kugombana na watu wa chama, upumzike kwenye kazi. Kwa hicho kitu ni madereva wengi wanaogopa, unaona? Lakini hili sisi tumeona bora tusimamishe foleni, tujue mwafaka uko wapi. Mwenyekiti wetu ambaye anatuongoza sisi tumemchoka, hatumtaki. Nimemaliza.
Kwa jina maarufu Ayubu. Mimi ni mmoja wa madereva nani, mimi ni mwanachama wa umoja wa madereva hai ambaye nalipa ada kila siku. Kero yangu, mwenyekiti ambaye anaitwa Mudi Kaporesia ana sheria kandamizi ambayo huwezi kumuuliza kitu chochote. Hata kwenye mkutano anapoitisha mkutano mkuu anakandamiza watu, kiuliza anakuambia nitakufuta kwenye wanachama. Sasa tunataka kujua, je, yeye ni kiongozi au ni mkandamizi? Tunataka vyombo vya sheria kati ya TAKUKURU wachunguze. Miaka amekaa zaidi ya miaka 6 madarakani na miezi 6. Ukipiga kwa tathmini gari hapa ziko kama 400 na kitu. Kuna zingine zimepaki, kuna zingine zinafanya kazi. Ukipiga mahesabu ya gari zinazofanya kazi kwa siku kama gari 150 ambayo ni 7,000. Ukipiga 7,000 kila mwezi kwa miaka aliokaa miaka 6, pana bilioni 1 na milioni 400 na laki 4 kwa miaka 6. Kwa gari hizo 150 ambazo ukipiga mahesabu kwa haraka haraka hapo kama kiongozi ni 7,700. Piga 7,700 mara mwezi, jumlisha mara mwaka, utapata mara miaka 6. Ana bilioni 1 milioni 400 na laki 4 kama sijakosea. Sasa ukiangalia kwenye chama, kwenye mikutano mikuu, yeye anakuwa na milioni 6, milioni 7.
Afu hewa. Amenunua gari hatujui kadi ya nani. Anaambia ile gari ni langu, nyie madereva ni mang'ombe, hamna akili, mnaroga gari yangu. Ana gari 7 zote amemiliki, mshahara wake 500,000. Sasa tunataka kuuliza hizo mali amepata wapi? Na sisi hatuna imani naye, tunataka ang'oke madarakani, apishe, tuandae tume, wachunguze, afuatilie, wamfungulie kesi, ni mhujumu uchumi. Ndio hilo tu.
Mimi naitwa Tony Best Hezron Mwarubana. Hatuna maelezo mengi, kifupi hatuna imani na mwenyekiti. Tunaburuzwa kuliko, yani sasa hizi chama chetu kina sheria kali kuliko hata serikali. Ukichukua abiria pale unapozunguka gari wanakuambia rudisha gari, andika foleni ya kesho. Mwenye gari amenipa ananihesabia malengo kwa wiki, lakini chama kinakwambia rudisha gari, andika foleni ya kesho. Hatuna mengi ya kueleza. Kifupi tu mwenyekiti tumemchoka, hatuna imani na mwenyekiti. Hao wengine wote walio chini yake amewachagua yeye. Hatuna imani na mwenyekiti.
Naitwa James Angetile Kapolesia, mwenyekiti wa umoja wa madereva Mbeya, Tukuyu na Kyela, lakini pia mwenyekiti wa mkoa. Nadhani taharuki hii ndugu zangu mmeiona. Awali hapo tuliweza kuongea hapa, tulikuwa tunaongea na madereva hapo nje, lakini madereva walikuwa ni wachache. Wapo wafanya biashara wanasikiliza kero za madereva hapo. Madereva nadhani nimezungumzia kwamba wengi wapo Kyela na Tukuyu humo. Kwa hiyo mkutano kiukweli nimeuita mkutano wa dharura ufanyike Jumapili na maandalizi yake yaanze leo ili niweze kusikiliza kero zao madereva, shida ni nini. Lakini kwa kutambua kabisa, mimi natambua kwamba madereva hapo wenye kero ni wachache sana. Sijaona, ni baadhi ya madereva wametoka malori huko wametuletea tufujo hapa Nane Nane. Kiukweli nadhani mmenisikiliza kuanzia mwanzo ninavyoongea kwamba mimi sina shida yoyote, mwanachama yoyote namsikiliza na ofisi yangu iko wazi. Ukiwa na kero uje tukusikilize. Lakini nimeshangaa leo kuonekana baadhi ya madereva wanaleta shida, lakini nikiangalia au madereva sio wanachama wangu. Kwa hiyo ndio hili ambalo lililopo kwangu. Lakini pia nishukuru tu jeshi la polisi limeweza kufika hapa na kusikiliza kero zilizopo.
Kwa majina naitwa Kenani William Mwangosi. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya Umoja wa Madereva Mbeya, Tukuyu na Kyela, almaarufu kwa jina tunaita Mbetuke. Ndugu waandishi wa habari, mimi nikiwa mmoja wa madereva na nikiwa mmoja wa wajumbe wa kamati kuu ya Umoja wa Madereva, ninasikitika kwanza kupata taarifa hizi ambazo kidogo zinatusikitisha. Ni kwa sababu sisi kwanza tuna imani na kiongozi wetu ambaye tulimchagua kwa utaratibu wa mujibu wa katiba yetu na anaongoza vizuri, hakuna shida yoyote. Lakini hatuwezi tukakataa au tukapinga taarifa za watu wengine ambao wako pembeni, kama mwenyekiti alivyokwisha kujieleza kwamba huenda hao wanaolalamika si wanachama au wanaolalamika ni wanachama. Lakini kama ni wanachama, nadhani wanajua miongozo, kwa sababu tangu tumemchagua kiongozi wetu mikutano inafanyika, mapato na matumizi tunasomewa. Hatujajua sasa hayo manyanyaso ni ya namna.
Lutiko Joseph Mwamenyu. Mi kama mmiliki na ni mwanachama wa Mbetuke, chama cha umoja wa madereva njia ya Mbeya Tukuyu na Kyela. Mimi kuguswa kwangu ni kwamba mimi kama hapo vile vile tena ni kiongozi, ni mjumbe katika chama. Katika haya nimeona shida kweli wanaoizungumza ni kwamba utaratibu wetu tuliojiwekea wameenda nje ya utaratibu wetu. Maana wale wengine wote walikuwa wanazungumza, ambao wengine wanaozungumza ni wanachama, tunawashangaa wameenda nje ya katiba yetu, kwa sababu sisi tuna taratibu zetu. Inapotokea jambo lolote, tuna taratibu za kukutana na mwenyekiti wa chama tukazungumza naye, baadaye ikionekana lina shida kubwa, anaushirikisha uongozi wa meza ambao ni kama kamati. Kamati itasimama italijaji hilo swala. Kati ya mwenyekiti na katibu, inapotokea jambo wakilizungumza ikionekana liko nje ya uwezo wao wa kulimeza wao wenyewe, wanaita kamati. Kamati ikionekana imejadili uwezekano wa kimeza kamati kama kamati ina shida, tunaitisha mkutano wa dharura.
Lakini kwa hili naona hata hawa watu, mimi kama kiongozi, kwa sababu nafahamu wanachama wangu kama kiongozi, nimeona kuna watu tu wameingia ambao mimi kwenye chama changu.